Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tunaotafakari kutoka katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili, sura ni ya 9, sorry, sura ya 10, mstari ni ule wa kwanza. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwepo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa udhabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa akizungumza mahali hapa na akiwasihi watu ya kwamba wasiwaone ama wasimuone kwamba anaenda bila utaratibu, lakini anajua anachofanya. Na kwa nini alisema sija kaonekana anaenda bila utaratibu? Ni kwa sababu ya utaratibu ambao ulikuwa umeshawekwa na wanadamu, utaratibu ambao ulikuwa tayari unakwenda kinyume na Mungu bila mtu kujua kwamba huu utaratibu unamaliza watu. Na utaratibu huo ulikuwa unahitaji apatikane mtu atakayeweza kuuvunja. Na ili mtu aweze kuvunja, sio kuvunja, kufungua watu fahamu katika utaratibu huo, ili basi watu waweze kutembea katika kweli ya Mungu ile ambayo iliyokusudiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo akawa amepewa hiyo kazi pamoja na mitume wengine. Na hapa ndio akizungumza anaitetea hiyo akisema, jamani, msifikiri kwamba sisi tunaenda bila akili. Tuna akili na tunajua tunachofanya ni kitu gani. Kwa nini Paulo alisema hivyo? Kwa sababu walikuwa wanamshangaa Paulo. Kumbuka alikuwa amesoma. Biblia inamtambua Paulo alikuwa amesoma, tena amesoma sana, na amesoma sana kwenye chuo cha mtu mmoja ama chuo kinachoitwa chuo cha Gamalieli. Alisoma, na katika kusoma aliijua sheria, aliijua Torati, alijua elimu, alielewa vitu vingi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanamshutumu ni wale ambao kwa sababu walijua nini ambacho kinapashwa kufanyika. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 22 anasema, enyi wanaume ndugu zangu na baba yangu na baba zangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa. Paulo amekamatwa. Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza. Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikiwa mtu wa juhudi kwa Mungu. Nikiwa mtu wa juhudi kwa Mungu. Nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu. Nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama nyinyi nyote mlivyo leo hivi. Anawaambia watu, leo nyinyi mnaniona mimi nina makosa, na mimi nilikuwa hivyo. Nikawaona wale wasio na makosa kwamba wana makosa kwa sababu ya elimu ambayo nilikuwa nayo, nikajua kwamba wale wamekosea, lakini ndio nimekuja kugundua kwamba mimi ndio nimekosea. Anasema nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga nikiwatia gerezani wanaume kwa wanawake. Lakini amekuja kugundua ya kwamba alikuwa anakosea. Alifanya nini? Alikosea. Na kwa maana hiyo sasa anawafungua na watu hawa macho ili waweze kutambua ya kwamba anachofanya ni sahihi, ambapo wao wanamwona kwamba amerukwa na akili kwa sababu ya kwa nini amegeuka. Nakumbuka kwamba taratibu nyingi ziliwekwa kule nyuma Ambazo leo zinaonekana kwamba ndio kanuni za Mungu ni taratibu ambazo ziliwekwa kibinadamu. Ni wanadamu walizitunga wakaziweka waliposhindwa kuishi na kutembea kwa sheria zake Mungu, na wao wakaona wanataka kuishi katika mwili, wakatunga sheria. Sio kwamba walitunga sheria, kanuni, waliweka kanuni ambayo wakaweka misingi, misimamo ambayo ndio watasimamia watu hao, watasimamia ama dhehebu lao, dini yao itasimamia, ama imani yao itasimamia, na imani yao itakuwa ndio hiyo. Kwa hiyo tukizungumza habari ya imani, tunazungumza habari ya nini mtu anaamini. So tukizungumza habari ya imani, tunazungumza habari ya kitu chengine kabisa. Imani ndio inamtambulisha mtu katika ulimwengu wa roho. Tunaweza tukawa na dini nyingi na imani nyingi, sorry, dini nyingi, lakini tuna imani hizi mbili. Aidha umwamini Mungu, Kristo Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ama umwamini shetani. Sasa inategemea utaabudu kwenye dini gani. Lakini kama ni dini ambayo inafungamanishwa na Mungu, unamwamini Mungu na utakuwa unamwabudu Mungu. Na kama ni dini iliyofungamanishwa na shetani, katika taratibu zao utakuwa unamwabudu shetani, haijalishi ni wapi unaabudu. Sasa Paulo alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Alisoma kwenye chuo zamani, ama tuseme ukiweka Wayahudi na wale Wayunani, Wagiriki walikuwa na elimu sana, kwa sababu elimu yao ndio ilikuwa standardized. Iliwekewa misingi na ikakubalika kiulimwengu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyesoma Greek, yaani huko Greece, alitambulika kwamba elimu yake ni sahihi. Kama vile saizi unaambiwa kwamba hii ni international standard. International standard ni wanadamu waliweka. Ni international standard za kibinadamu. Kitu kuwa international standard sio kwamba ni cha Mungu, wala hakileti picha yoyote kwa Mungu kama hakitakuwa na taratibu za Mungu. Sasa hapa ndio shida ambayo iliyokuwepo hata na hawa mitume pia. Kitu ambacho walikuwa wanaangalia zamani ndio kile ambacho tunaangalia na leo. Mtu anaanza kutafuta yeye alisoma wapi, yeye anajua nini, anajua nini. Sikiliza, swala la imani ni jambo lingine. Sasa Paulo ndo akasema sasa tunaangalia mtu ambaye alisoma akawa anafanya kazi, akili ikapinduliwa na usomi wake, akamuona Mungu hafai, Mungu ni muongo, Mungu hapana. Akatetea kile ambacho alikifahamu kupitia elimu aliyokuwa amepata. Leo hii tunatetea nini? Leo mtu umekaa umeokolewa, alafu unatetea dhambi. Ni kwa elimu gani tuliyopata hata tuweze kutetea dhambi? Ndio kitu ambacho Paulo alifanya. Kwa hiyo sasa alipokuja kugeuka, ndivyo hivyo ambavyo leo ukigeuka watu wataanza kuuliza, wewe amekusibu yapi? Hey, mbona umeanza kubadilika, umekuwa kitu cha ajabu hivi? Eti kubadilika kwa kama Mungu unakuwa kitu cha ajabu. Kubadilika kwa kama dunia unaonekana shewe sasa ndio mwenyewe sasa. Sasa Bwana wewe ndio, sio vile ulivyokuwa Bwana. Ah, Bwana ulikuwa wewe unaonekana kama sio haupo tena duniani. Ala. Sasa neema ya Mungu iweze kutosha katika kuelewa haya. Sisemi kwamba mtu andaye akawe vibaya akawe hivi, hapana. Ninajaribu kuweka kitu ndani yako ili uweze kuweza kuelewa Mungu huwa anafanyaje kazi. Mungu hafanyii kazi kile unachokifahamu wewe ama ulichopokea. Kuna vitu vingi vinatokana na kibinadamu tu ambavyo vitatupa sisi kuishi hapa duniani, lakini havina faida kwa Mungu. Lakini viko vyenye faida kwake, na vile vyenye faida kwake ndio wengi tunaviacha. Hapo ndipo unapata kupazungumzia. Kwa mfano, tukizungumza habari ya imani, imani ndio yenye faida na mtu, kwa sababu imani ndio inamtambulisha mtu ni wa ufalme ipi. Lakini imani ndio tunaikataa. Unakuta mtu hata kama anamwamini Kristo Yesu anaficha. Kwa nini? Kwa sababu ya shida hiyo. Kwa hiyo neema Mungu iweze kutosha. Paulo hapa anasema sio mimi, sio kwamba sina akili nzuri, nina akili nzuri. Msinione nafanya hivi mkafikiri kwamba sielewi, ninafahamu ninachofanya ni nini. Na mtu yeyote mwenye ufahamu ataweza kuelewa. Yaani anawaambia ataweza kuelewa sisi tunafanya nini. Kwa hiyo sio kwamba tunafanya kwa sababu hatuelewi, tunafanya kwa sababu kuna kitu nimekifahamu ambacho nataka na wewe pia ukifahamu. Na hicho ndicho ambacho nakisema. Watu wanamshangaa Paulo anasema mimi hicho nilichokipata ndio sahihi, ndio nataka ukipate. Pamoja na kwamba nilisoma, pamoja na kwamba nilikuwa na ufahamu mwingine, lakini ule ufahamu haukuweza kuniingiza mahali ambapo leo hii nimeingia. Na mimi nataka na wewe pia uingie hapo. Sasa tunaona kabisa kwamba Mtu huyu aliingia katika ulimwengu mwingine wa Mungu wa rohoni, ambapo akawa hatambuliki tena ama akashindwa kutambulika katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa maana ya mtazamo wa aina ya maisha ambayo watu walikuwa wakiishi. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Ukianza kuishi sawasawa na Mungu, utaanza kukaa mbali na watu. Na ukianza kukaa mbali na watu, sio kukaa mbali na watu, yani watu wa aina fulani. Watu wataanza kusema, yule sasa, yule ameishiwa, yule sasa sijui amekuwa hivyo. Watakusema kwa vyovyote vile watakavyoweza kusema. Lakini kwa hapa kukwambia kwamba usiogope maneno. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele za Mungu, mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari, uweze kubeba neno la Mungu kwa uhalali. Tunapoteza uhalali wa kubeba neno la Mungu ndani yetu, hata neno linashindwa kufanya kazi, kwa sababu haliwezi kufanya kazi mpaka lipate uhalali wa kukaa. Na uhalali ni pale nitakapoanza kuishi katika mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo Paulo alipoanza kuishi katika mapenzi yake Mungu, neno la Kristo lilianza kupata uhalali ndani yake, akaweza kulibeba na tunaona akaihubiri Injili. Wewe fikiria uweze kuelewa nasema nini hapa, ama tunamaanisha nini hapa. Wakati alipokuwa hajaijua kweli, alikuwa hana kitu cha kufundisha, ila alikuwa na kazi ya kwenda kuwaua wale wanaofundisha kweli. Kwa sababu alikuwa yuko empty. Alikuwa empty pamoja na kwamba alikuwa amejaa knowledge ya kidunia. Lakini siku alipokea knowledge ya mbinguni, hakufukuzana tena, kwa sababu silitakiwa basi abadilishe. Alikuwa anaua watakatifu, sasa aanze kuua wenye dhambi wanaosimama kinyume na Mungu, aanze kuwaua. Lakini hakufanya hivyo. Alitoka na kuanza kukimbia na kufanya kazi ya kuwatangazia watu, kwa maana hata wale ambao ni wabaya waweze kumjua Mungu, wale ambao wamegeuka vibaya waweze kumjua Mungu. Hapo ndo unaiona tofauti. Kwa hiyo Kristo Yesu ametuita, Kristo Yesu ametuokoa ili tuweze kuishi katika mapenzi yake. Na katika mapenzi yake ndiko mahali ama ndiko jinsi ambavyo tunaweza tukapata ile neema ya kumuona akitenda kazi katika maisha yetu. Tunatamani kumuona Kristo akijifunua, tunatamani kumuona Kristo akifanya kazi ndani yetu, lakini lile neno linatakiwa lipate nafasi, na ili lipate nafasi lazima ufike mahali uwe kama Paulo. Watu hawamuelewi, lakini anasema sawa, munielewe hivyo tu. Munielewe tu mimi kama ni mpumbavu, munielewe tu hivyo, haina shida, lakini najua nilichopokea ni nini. Na leo tunamuona Paulo akiwa kama kielelezo pia katika yale ambayo tunayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo Mungu atubariki, na kuanzia leo uweze kutambua ya kwamba nini unachotakiwa kufanya, hata kama watu watakuona wewe ni mpumbavu, lakini umejionyesha kukubalika mbele za Mungu, basi utakuwa ni mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari. Maana wengi tutakwenda kutahayari siku ile ya mwisho tusipoweza kufanya marekebisho katika maisha yetu. Lakini tunapaswa kufanya marekebisho katika maisha yetu ili tusiwe na sababu ya kutahayari, na hata tuweze kubeba neno la Kristo kwa uhalali. Neno la Kristo likae ndani yangu kwa uhalali. Neno linakataa kukaa ndani ya mtu kwa sababu neno lina uhai, na kwa sababu haoni uhai watu, na hata neno liweze kuishi ndani yako. Lakini sasa kifo cha dunia ndio uhai wa mbinguni na umilele. Mungu atubariki. Wacha tuombe neema Mungu iweze kuwa pamoja nasi katika kuyafanya haya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele, tunajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Tunaomba mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi. Kwa utukufu wako najitisha chini ya mkono wako, kikabidhi kila nafsi iliyosikia neno lako hili, nikiomba mfalme wa amani ukapate kuwasimamisha watu wako. Ni kweli tumetembea katika madhaifu tukajichanganya, pia ni kwa kutokujua. Lakini leo Bwana umetupa kuijua kwamba kuishi kwangu kuna kutegemea wewe, na ni wewe ndio unayeweza kunitengeneza na kunisimamisha na kuniimarisha. Nami najiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi kanisa lako, nakabidhi watoto wako wote chini ya mkono wako ulio hodari, ukatushike kwa uweza wako na kutufinyanga na kutufanya tuwe chombo kinachofaa mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.